Yanga warudi mzigoni. E bwana, ukitizama kupitia Instagram ya Yanga utaona ni kwa kiasi gani kikosi cha Dar es Salaam Young Africans tayari kimerejea mazoezini na kimeanzia kwenye mazoezi yale ya gym tayari kwa ajili ya kuweka ufiti. Mastaa wapya Gift Fred, Nickson Kibabage wameonekana katika mazoezi ya leo ambayo Yanga wameweza kufanya mazoezi ya asubuhi, kisha jioni wataendelea tena kufanya na mazoezi kama program ya kocha Gamondi Miguel Angel alivyohitaji kuwaona wachezaji wa Yanga wakifanya mazoezi kutwa mara mbili mara baada ya kuingia kambini, kwa maana ya watafanya asubuhi pamoja na jioni. Hivyo mazoezi ya asubuhi Yanga wameanzia gym, kisha wataendelea tena jioni kwa ajili ya kutengeneza ufiti wao tayari kwa ajili ya maandalizi ya msimu mpya, kwa maana ya pre-season, ambapo pre-season hiyo itaendelea kufanyika Avic Town Kigamboni jijini Dar es Salaam, ambapo kambi ya timu hiyo itafanyika huko Kigamboni. Hivyo taarifa kufikia kwamba tayari wananchi wameshaanza mazoezi, lakini sio wachezaji wote ambao wameripoti kambini katika mazoezi yao ya leo. Fiston Kalala Mayele yeye amekosekana katika mazoezi ya leo, lakini kuna baadhi ya wachezaji ambao wamekosekana. Wapo wachezaji wapya waliosajiliwa msimu uliopita lakini wamepatikana katika mazoezi ya leo. Unamwona hapo Kennedy Musonda pia yupo katika mazoezi ya leo pamoja na wachezaji wengine wa kikosi cha Dar es Salaam Young Africans, lakini wachezaji wengine watajiunga na Yanga mara baada ya kukamilisha usajili wao. Yupo Maxi Mpia Nzengeli kutoka FC Maniema ya DR Congo, lakini wapo wachezaji wengine ambao wanahusishwa na Yanga, hivyo kukamilisha usajili wao watajiunga. Lakini tayari kocha mkuu wa Yanga Miguel Gamondi ameshajiunga na kambi hiyo huko Avic Town Kigamboni na amesimamia mazoezi ya leo, ambapo mazoezi yameanza leo ya ufiti, kisha baada ya siku mbili tatu wataanza kupiga mazoezi yale ya uwanjani, kwa maana tayari kwa ajili ya Yanga kuweka mifumo yao ile ya makocha wapya kuweka mifumo yao mipya ndani ya kikosi cha Dar es Salaam Young Africans. Ukiachana Miguel Gamondi ambaye ni kocha mpya wa Yanga, lakini pia Yanga wamemshusha kocha msaidizi Moussa Ndoa kutoka kule Senegal, Moussa Ndoa kutoka Senegal ambaye yeye anakuja kuchukua nafasi ya Cedric Kaze kama kocha msaidizi wa kikosi cha Dar es Salaam Young Africans. Hivyo mbinu mpya, falsafa, muundo, mitindo ya Yanga inatarajiwa kuwa chini ya makocha wao wapya. Miguel Gamondi raia wa Argentina ambaye ameshawahi kufundisha mpaka Wydad Casablanca, lakini pia na Moussa Ndoa pia ameshawahi kufundisha Wydad Casablanca, lakini huyu zaidi ameshawahi kuichezea pia Wydad Casablanca. Hivyo itakuwa ni furaha kwa mashabiki wa Yanga kwa kuwa na makocha wazoefu ambao wana uzoefu mkubwa na soka la Afrika ya Kaskazini, kwa maana upande ule wa Waarabu wanapotoka Wydad Casablanca, Raja Casablanca, Club Al Ahly, Esperance de Tunis, JS Kabylie, CR Belouizdad na timu nyingine nyingi ambazo zinatoka huko, bila kuwasahau Pyramid na Zamalek ambao ni miamba kwelikweli ya soka huko barani Afrika kwa upande wa Afrika ya Kaskazini. Wananchi, mambo yameanza ndani ya timu yenu.